Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, za ndani kabisa ni kwamba katika nyumba ya Simba inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonekana kuna wizi ambao umeweza kutokea nyumbani kwake, na tunaona kuna mfanyakazi ambaye amekamatwa kwa wizi wa kiasi cha pesa milioni 43. Sasa tunaona mwanadada mmoja akiwa anajifunika uso kwa namna moja ama nyingine, tunaona ameshikilia pesa au sio, ameshikilia pesa ni nyingi sana na ni dola. Maskini ya Mungu amezirudisha pesa zile zote. Sasa Juma Lokole akaandika za ndani kabisa, muda huu mfanyakazi wa ndani wa msanii Diamond Platnumz akamatwa baada ya kuiba kiasi cha shilingi milioni 43 chumbani kwa msanii alipokuwa anafanya usafi. Karudisha na kuomba radhi wamsamehe. Akaandika swap left kisha uniambie, je, wewe ungemsamehe au sio? Sasa Esma Platnumz akaja hapa na kuandika kwamba apewe milioni 5 ajenge kwao na ampe, huyu ni Romy Jones. Ameandika kwamba apewe milioni 5 akajenge kwao, au sio? Au sio, na ampe mama yake chochote. Ampe mama yake chochote. Maana yake katika milioni 40 ngapi hizo, basi aende apewe 5. Mkisema umeongea kiutani, ila umeongea kitu poa sana Romeo. Mwingine anasema kwamba safi sana mzee, nimeipenda hii, wampe hata milioni 5 tu. Mwingine kaandika kwamba kweli wamsaidie tu, shetani alimpitia. Mwingine anasema tafuteni namna ya kumsaidia, huenda hali ngumu ya maisha ndio iliyompelekea yeye kufanya yote hayo. Mwingine anasema kwamba we bro Romy Jones huwa anakuelewa sana. Mwingine kaandika kwamba Romy, ongea na bro wako amsamehe hata kama hatamrudisha job, but ampatie pesa kidogo kama ulivyosema, cause ulisema kweli Diamond kabarikiwa, na achukulie hili kama funzo kwa wafanyakazi wake wa karibu, ili kama itakuwa hawaridhishi kimshahara basi afanye hima awalipe pesa ya kutosha ili kuondoa bad temptations. Thanks. I hope utazingatia hili niliyokuambia. Mwingine kaandika kwamba ila kweli Romy Jones umenena kweli. Haya, mwingine kaandika kwamba Romy huyu kaka ana roho ya pekee sana, Mungu akubariki. Mwingine kaandika kwamba bro leo ndio umeongea pointi kubwa, kubwa ya kwanza. Mwingine anasema kwamba aibu, wengine tunatafuta kazi, wengine wanaziharibu. Mwingine kaandika kwamba kweli kabisa kaka Romeo. Sasa ulitaka msichana wa kazi alipwe milioni? Hapo ni kawaida kushawishika wakiona pesa nyingi, na ndio maana ameiba. Amesema kaka, je, leo umekula nini mchana? Au sio, umekula nini mchana? Mwingine akaandika kwamba umeongea vema. Mwingine akaandika kwamba hivi kweli inauma, lakini kaka je, wape ushauri au? Mwingine sema asaidiwe na asamehewe. Sasa Esma akaandika hivi, huyu dada jamani, hata haumzanii hapo, milioni 3 ndo zilianza kutumiwa kwa kujenga nyumbani kwao, au sio? Au sio? Akisema kwamba hizo milioni 3, kuna milioni 3 inasemekana kwamba anataka kumaliza kujenga kwao, nyumbani kwao, haijajulikana ni wapi. Sasa watu wamekuja kumshambulia na kusema kwamba we dada una roho mbaya sana. Mmoja kaandika kwamba sasa yupo na matajiri asijenge. Mwingine anasema kwamba ajenge kwa hela ya wizi, atafute kwa jasho lake ajenge. Mwingine anasema poleni, bahati karudisha. Si yupo na matajiri, hizo hela ndogo kwao kama buku 10 tu. Mwingine anasema mbinde mpaka kwao, mama ndo alikuwa kazificha kwenye matenga, hataki kutoa pesa, utajiri anaotoa umekuja alafu unaondoka hivi hivi. Mwingine afadhali kajenga, nikajua kahonga, safi sana. Sema 300,000 ndogo, ungepiga hata milioni 5 fresh. Mngesema kwa hiyo ulitaka akaonge hizo, bora akafanya kitu cha maana, nampa hongera sana. Mngesema hatari huyu akipewa hela si hata sumu ataweka kwenye chakula, aisee, kuweni makini naye sana. Kumbe kwa kuwa sio zako. Mngesema Esma pole yake kakosa kazi na pesa kwa tamaa ya utajiri wa haraka. Mngesema hizo ni zake sababu hapo yupo kazini.
Mwingine akaandika kwamba afanye awe please, mwambie kaka yako akawe mke wake ndio awe anafanya usafi. Mwingine anasema kamwe usiibe eti matajiri, sio jasho lako, tafuta hela zako, hata wao wametafuta na wewe jenga hiyo buku, kuwa kama wewe kakosea saba, tamaa nyingi huwaponza. Haya, mwingine kaandika kwamba punguza chuki, hela sunu utakuwa mchawi. Mwingine sema Esma, tumia akili ujue Diamond ni mtu mkubwa sana. Kuna vitu vingine sio vya kuweka mitandaoni, maana watu wanaweza kujiuliza kwa nini anafanya kazi kwa wasanii, kwa msanii mkubwa alafu anaiba. Kwanza amefanya kazi kwa muda gani? Ina maana hapati mshahara wa kutosha. Kuna vitu vidogo mnaweza kuviona vina brandi Diamond, kumbe ndo vinamshushia wasifu. Haya mambo afanyege Juma Lokole, ila hadi wewe acha ushamba mtu kurudisha alafu bado mnamrekodi ili iweje? Acheni acha kujisahau. Yes. Shauri mzuri sana. Mngesema hamna kitu hapo, hiyo mmetengeneza. Akisema kwamba hiyo wametengeneza, kwamba hakuna kitu kama hicho. Ni kitu ambacho wametengeneza. Haya, mwingine kaandika kwamba hizo zilikuwa zinamuita kila akilala ikabidi azirudishe, chezea manyema. Kwamba hizo hela alikuwa anaota. Mngesema hii kiki itabuma ndani ya dakika chache tu. Msema saa kwa Diamond si sponji ya sukari, maisha ni magumu, nyie asamehewe tu. Kiki haijasoma hata darasa la kwanza. Ni kwamba hii ni kiki wala haijasoma hata darasa la kwanza, maana yake ni kwamba hawajajipanga. Mwingine kaandika kwamba kwa nini isiwe mimi jamani, saizi ningekuwa zangu Dubai natafuta. Haya, mwingine kwani lazima mzalilishe mpeleke polisi mwizi, Instagram ndo kuna sheria. Mwingine sasa kwa nini apostiwe kama kasamehewa sio vizuri kidini, hajasamehea hivyo ungeacha kumposti ingelikuwa vizuri. Sasa umeshamposti hapo, msamaha umetoka wapi? Mbona nyingine kama sio hela jamani, ni karatasi nyeupe tu, hela ni hizo tu. Haya, mwingine sema Watanzania nyinyi mnaona kila kitu kiki, wengine akifanya hamuoni kiki, ila Diamond ndio ana kiki, nyie hamjambo nini? Diamond kiki alishachaga kipindi hicho, anatafuta kutoka nao afanye kiki kwa shida gani? Haya bwana, huyu anamtetea Diamond kwamba sio kiki. Kwa ndio hivyo. Mwingine andika kwamba kama hajalipa miezi 5 acha aibe. Yes. Msema it makes sense kumzalilisha like that. Yes, umemkamata karudisha. Easy, punish her always but msimweke public kihivyo, pesa ni shetani inayopendwa. Mwingine anasema kwamba lazima tuajue ili kesho akija kuomba kazi kwako ujue kabisa unampokea kibaka. Anayechoma moto kweupe naye usemeje? Au sio? Haya, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto